Kwa upande wa Aaliyah maisha ni murua kabisa, haijalishi wewe unajisikia vipi ukimwona, na ukizingatia pia hakupi jibu lolote tangu ametujuza kwamba yeye ndiye chombo ya Nasibu Abdul. Bana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini leo tena Aaliyah amejitokeza kwa mara nyingine tena, na hii ni time nyingine ambayo watu wengi of course tulikuwa tunategemea maybe atatoa majibu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu pia kama bidada tuliambiwa bana ni mjamzito, lakini baadaye tukaambiwa anafunga ndoa na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini maswali mengi pia yamekuwepo kwamba kwa nini haonekani kwenye media yake ya Wasafi kwa muda mrefu na hajaitoa taarifa yoyote. Mimi nimewahi kujuza pia kwamba mara ya mwisho taarifa ambayo sisi tulikuwepo nayo ni ile ambayo aliitoa mshikaji wa kuitwa Juma Lokole, ambapo alitujuza kwamba Aaliyah yupo zake Moshi huko anamuuguza mamake mzazi, alichukua likizo, lakini kiukweli baadaye imekuja kugundulika kwamba hizo taarifa si za kweli, kwa sababu hakunaga likizo ndefu ya kiasi hiki. Lakini pia ukipita kwenye mtandao wake wa Instagram pale utagundua kwamba amefuta chapisho lilikuwa linaelezea kwamba yeye bado ni presenter kutokea Wasafi TV, ambapo alikuwa anapatikana kwenye kipindi cha Refresh. Taarifa ambazo zipo pia juu ya mwanadada Aaliyah ni kwamba tangu amekuwa na uhusiano na Simba, Simba kamvuruga na vitu vingine, imepelekea yeye pia kustop mambo za utangazaji, kwa sababu unafahamu yeye alikuwa anafanya kipindi ambacho kinahusisha sana entertainment, lakini pia mara nyingi ilikuwa ni lazima aweze kuelezea habari za Platnumz pamoja na Zuchu. So unafikiri alikuwa anaweza vipi kuzielezea habari hizo, na ikiwa Platnumz ni mhanga wake pamoja na Zuchu, wale ndio wamezurumu pia furaha yake. So vipindi vilikuja vikaingia mchanga kidogo kwa upande wake, na ndio maana mpaka sasa hivi ukisikiliza Wasafi pale huwezi kumsikia kabisa. Lakini pia leo wakati tuna enjoy na hiki ambacho ametusogezea, mimi naendelea kukumbusha machache kati ya yale mengi, na nitakujuza hiko kitu ambacho amekifanya leo. So ni wewe tu na time yako pia unapata nafasi ya kujifunza, kwa sababu haya ni mambo ambayo yako duniani. Sometimes pia unaelewa ubaya ambao upo pale ambapo unaamua kudate wewe pamoja na bosi wako au vipi. So kuna vitu ambavyo unakuwa unajifunza kwa kuona madhara kama haya. Sasa hivi Zuchu ni moja kati ya wale ambao wanatajwa sana kwamba watakuja kulia na kuumia vibaya, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuingia kwenye mahusiano na bosi wako, kwa sababu tayari tumeona hali ya kile ambacho kimemkuta, kazi haziendi, ameamua kukaa nje ya kufanya utangazaji, japo tulisikia pia kwamba huenda akawa kwenye kituo kingine tofauti na Wasafi. So hilo pia tunaendelea kulisubiri. Lakini pia kuna jamaa alinijuza kwamba Aaliyah amepata dili karibu televisheni kadhaa hivi za kufanya kazi ukiachana na Wasafi, ila bado haja confirm, so huenda akafanya kazi popote. Najiuliza tu kwa mfano maybe itakuwaje kama ni EFM kwa Majizo pale, kwa sababu tuliona Majizo juzi alifanikiwa kumchukua Masanja pamoja na bidada ambaye wanafanya naye kipindi pia cha Gospel Jumapili. Sasa hali itakuwaje kama ataenda huko bana kwa Mwasimu pale, au kazi ndio kazi? Sasa maswali pia yanakuwa mengi kwamba Aaliyah bado anaishi kwenye nyumba ya gharama, tunaona ana drive gari kali. Hivi vitu vyote vinawezaje kwenda hapa mjini na akiwa afanye kazi? Swali ni jepesi na jibu ni jepesi, kwa sababu taarifa zipo wazi kwamba Aaliyah bana ni Mrs Diamond Platnumz, na yeye alituandikia kupitia Instagram account yake, angalau watu basi wafahamu tu kwamba bana we, kumbe unatoka na bosi. Ndio maana aliandika kwamba yeye ni Mrs Nasibu Abdul, kumaanisha Diamond Platnumz, na watu wakasema Zuchu mambo yameiva huko, so inabidi usogee Bishosti. Na tukaona baadhi ya vitu vilitokea pia kwa upande wa Zuchu, ni kama react hivi, tuweza kureact na vitu vingine pia tukaweza kuviona. Leo bana, kupitia Instagram account ya bidada wa kuitwa Aaliyah ameposti video clip nyingine kama ile ambayo aliiposti wiki iliyopita akiwa kwenye gari yake na akisikiliza nyimbo ya mahaba. Hii nyimbo ni ya Mbosso Khan, inazungumzia uzuri wa mapenzi na vitu vingine vizuri ambavyo vinapatikana kwenye engo hii hapa. Ukisikiliza vizuri utaelewa kwamba bidada bwana anapendwa na amepata mtu ambaye wanapendana sana, lakini huyu si mwingine bali ni Nasibu Abdul, kwa sababu yeye mwenyewe pia ndo alituandikia hivyo. So hapa hatuwezi kuwa na doubt nyingine, tukaongeza mtu mwingine wa kwetu, wakati yeye alituambia kwamba ni wife wa Nasibu Abdul. Lakini pia ziko taarifa kwamba inawezekana walifunga ndoa ya siri, na huenda Aaliyah bana ameona kashikashi za Platnumz haziwezi, akaamua tu kwamba kama tunaamua kuishi tuendelee na maisha yetu brother, let's go. Ushanipiga matukio mengi sana, so sitaki kuweka public hili jambo. Watu wamependa kile ambacho anakifanya kwa sababu anaonyesha ni strong woman pia, kwa sababu ni moja kati ya wanawake ambao wanaonekana kupitia magumu ila wamejitahidi kuyaweka moyoni. Mpaka leo Bishosti Aaliyah hajawahi kufanya interview yoyote, sio Wasafi ambapo alikuwa anafanya kazi, Sio nje ya Wasafi na si sehemu yoyote. Ameendelea kuwa kimya licha ya matukio mengi mengi sana kutokea siku za hivi karibuni. Jama, hivi ndivyo dunia yetu inavyokwenda. Bidada ana time na mtu ndo kwanza hajali kabisa. Asa wewe kumbe nini, unaweza kaniandikia ujumbe.